Habati Paul Mwangi anasema, mchungaji, tuambie umuhimu wa haki kwenye maendeleo ya taifa.
Wanasema hata katika maombi ya bunge, Mungu tusaidie tuendeshe taifa letu kwa haki. Mahali popote ambapo hakuna haki, basi hakuna amani.
Okay.
Sababu amani ni matokeo ya haki.
Okay.
Haki.
Haki.
Na haki ilianza kabla ya sheria. Sheria ndio inalinda haki. Kwamba mimi nisikupige wewe, nisikutukane wewe, nisikuibie. Kwa hiyo mbona wakatunga sheria ili kulinda haki. Na mahali penye haki basi amani haikosekani.
Okay.
Kwa hiyo na penye amani ndio penye maendeleo. Nchi ikiwa na amani imetulia ndio maendeleo yapo.
Okay.
Kwa hiyo haki ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa. Sababu kwenye haki ndio kuna amani, na kwenye amani ndio kuna maendeleo.
Okay. Ayubu Chapita anasema, wewe una uzungumziaje uongozi uliopo madarakani kwa upande wako?
Mimi naridhika kwa sababu wote tunaona bana. Tunaona mishahara hewa imerudishwa serikalini. Tumeona serikali imeambia makampuni ya simu wauze hisa katika soko la Dar es Salaam ili sisi tushiriki uchumi ule mkubwa sana katika makampuni ya simu.
Okay.
Kiasi kwamba nasema hata kama wasipouza serikali itafuta leseni zao. Tumeona wamenunua ndege mbili. Tumeona sasa wanajenga lami na treni ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tumeona safari za nje za viongozi zimekatwa kabisa kabisa ili fedha ibaki kufanya kazi ya maendeleo. Tumeona uwajibikaji, nidhamu kazini imeanza kurudi. Ili hali ya watu kwa nidhamu imerudi. Kwa hiyo mimi naridhika sana na uongozi wa awamu ya tano
Okay, tunaendelea. Aika William anasema, mchungaji, wewe unakulaga kitimoto?
sana.
Inaonekana anataka kukualika huyu kwa ajili ya kitimoto. Huyu George Masasi anasema, napenda sana mahubiri yako na jinsi unavyojiamini wakati unahubiri neno la Mungu. Hongera sana kwa hilo. Hiyo ni comment yake. Cosmas Tairo anasema, nakukubali sana mchungaji. Zaidi Paulo anasema, umeanza lini kuwa mzee wa upako?
Sasa kwanza mzee upako sio cheo changu. Hiyo ni jina ambalo yani kwa sababu nilikuwa nasema Mungu upako utatembea, upako utatembea. Kwa hiyo ikatokea tu watu wakasema basi wewe mzee, kama sasa kuna mzee wa nini, sio mzee wa nini, sasa wewe mzee wa upako. Basi ndio likawa kama likawa lina nguvu zaidi ya
Kwa hiyo ni jina ulilopewa na watu.
na watu tu wewe.
Aha, sio kwamba leo ulijipa mwenyewe.
Kuna mwingine alinipa jina sasa Transformer.
Okay.